Achana naye, shika hela, peleka, kwa sababu ni wakati wa Mungu, na usitegemee sadaka. Kuna wakati unaweza ukashika kadumu ka mafuta na pambio yako, nenda kwa mchungaji kwa raha zako, yaani kama wamekuroga vile, kama vile una akili vizuri kichwani. Wewe tembea kama vile wewe una akili. Watu wanasema wewe waache waseme, wewe sema vile, Mungu ponya ndoa yangu. Umeshika kadumu ka mafuta, haijalishi Jumanne. Jamani, kama mtu anaguswa na dumu la mafuta leo, Mungu anasisitiza hawana mafuta. Aibu, aibu mchungaji kupima mafuta dukani, aibu. Shika kadumu kale 30,000, unatembea hivi kama wamekuroga. Peleka, unakuta mchungaji anapima mafuta ya 300. Mimi aliniambia yule mama akasema, kazi unayoifanya duniani ndio nyumba yako hii hapa. Kazi unayoifanya duniani nyumba yako hii hapa. Nikasema mbona ni nzuri, mimi niko tofauti. Akasema wewe una kipimo, mimi nina kipimo. Mwanamke mzuri anapendeza. Nilipoamka asubuhi nikamwambia mama, sisi tunatakiwa kumfanyia kazi Mungu. Usio unatamani tamani vingine, tumpe Mungu kwa wakati na majira, ili Mungu atuinue kwa pesa, tuinuke na sisi tusiwe na mahitaji humu ndani. Shika kadumu kako kama mafuta, shika sukari zako zibebe hivi, peleka pale, usisikilize mtu. Vile unavyofanya na ndivyo Mungu anaangalia nyumba yako. Vile unavyotenda na ndivyo Mungu anainua huduma. Usidhani utaona na kusikia kama tunavyoambiwa hivi, kuona na kusikia ni kuomba na kunena. Uongo. Wakati mwingine unatakiwa utoe. Mungu ndo anavifungua huduma vizuri. Unavyotoa vitu vyako, Mungu anafungua huduma. Mimi nikwambia hivi, kama mtu yeyote anatoa fungu la kumi kwa wakati, usiku wake lazima aone kitu. Mungu apitishi usiku ule hivi hivi, lazima kuonyeshe video, lazima mimi naelewa. Ukitoa tu usiku ule utaona kitu, aidha cha kukufundisha, aidha kinaeleza baraka unazozipata. Kuna wakati tunapoenda kazini, Mungu anatuambia kabisa, leo bosi wenu hatawapa hela. Kwa hiyo tunapofanya kazi tunakuwa na uhakika kwamba Mungu leo amesema hela hamna. Tunaenda kazini leo tunaambiwa leo utapewa hela. Bosi ni mgumu kama nini, anasema leo hela zako hizi hapa, kwa sababu Mungu ametengeneza njia. Kwa hiyo tuwe watoaji, kile tunachotoa ndicho kinachokuwa mbele yetu na nyumba zetu katika ulimwengu wa roho Mungu alizoziandaa. Mungu awabariki.
Amina. Bwana Yesu.